Ukiona utaona ni milimita 100 zinakuwa 5. Chukua hichi kitambaa. Haya, kwa namba hii hapana, sina lipa namba. M-Pesa namba hii. Haya, Lushoto, si ndio? Kuna machungwa mengi huko.
Kule matunda mengi.
Halo, marhaba, mimi naitwa Msigwa. Nipe muda basi kama 15 hivi dakika. Changamoto zinakuwaje?
Changamoto ndani ya mwili. Mimi ndani ya mwili bado sijapata tatizo lolote kubwa, isipokuwa ilikuwa labda tu mafua yasiyoisha.
Kabla hujala dawa au baada ya kula dawa?
Lakini tangu nimeanza hizi naona sisikii chochote.
Usikii chochote.
Naona hiki mambo ya mafua mafua yalishaisha.
Mafanikio uliopata ni kuondokana na mafua.
Na kifua ilikuwa ikifika usiku nakohoa sana,
Siku ya usiku ulikuwa unakohoa sana.
kama kupaliwa hivi naona, lakini iliisha.
Kitu gani kingine unakiona ambacho kimekuwa kwako ni tija baada ya kutumia dawa? Na dawa unazitumia kwa uadilifu au unazitumiaje?
Sana sana nazitumia kwa uadilifu, japo kwa mfano leo nilikuwa nasafiri,
Ukishasema japo, ina maana kuna
yaani ile kunywa maji na kwenye basi ilikuwa ni mtihani. Kwa hiyo
huku unaondoka lini kurudi kwako?
nitakuwepo mpaka siku ya Jumamosi au Jumapili
Kutoka leo.
kutokea leo, sababu niko kazini kule.
Kwa ina maana, lakini hii ni wiki ya pili ya ngapi?
Nimeshatumia ya pili hii, mpaka nikifika Alhamisi itakuwa ya tatu.
Hii wiki ikifika Alhamisi itakuwa ya tatu. Kwenye wiki tatu, changamoto ambazo unaona zimepatiwa jawabu katika mwili wako ni ngapi?
Naona kuna mabadiliko, yaani mwili naona mwepesi sana, yaani sana
Mabadiliko yako aina ngapi ambayo umeyaona kwa muda wa hizi wiki mbili na kadhaa?
sana sana nimeanza na hilo la kifua na mwili kuwa na nguvu, yaani nimekuwa na nguvu, yaani mwili umekuwa tofauti kabisa, yaani nimekuwa mwepesi. Hivyo ndio vitu naviona, japo zile dalili za mwanzo za kuumwa sikuwa nazo, lakini ndio vitu naviona hivyo viwili, sana sana viwili, kwa sababu bado sikuwa na yale matatizo makubwa makubwa yaliyojizalisha, yalikuwa bado sijui.
Lakini unaona kwa mfano, usiona hichi kipimo chako ukitizama, faida ya kupima kila wiki ni moja kubwa, zingine zote sio kubwa sana, lakini hiyo ni kubwa. Unajua tuna kwa uzoefu wangu na miaka takriban 20 na kitu, naweza nikakwambia bwana, ukitumia kitu fulani tunaweza kupata mabadiliko. Sawa.
Ndiyo.
Lengo mtu asikai muda mrefu na tatizo ile, kwa sababu gharama ya dawa lazima ununue.
Ndiyo.
Sasa kuepuka kula dozi mbili au tatu, maana yake ni kuwa makini kila wiki tunachukua hatua nini tunashauri ili tuweze kufikia katika lengo ambalo tunakusudia.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ukifika wiki ukapima ukanitumia kipimo, nina uwezo wa kutoa ushauri ambao utakusaidia wewe kuwa na hatua nzuri kuliko kukaa muda mrefu bila kuwa na chochote.
Mm. Nyingine.
Kwa mfano hapa kwa haraka haraka, kwa uzoefu wangu, maji madogo mwilini mwako.
Mhm.
Sawa. Na mimi sikai Lushoto, mimi niko Dar es Salaam.
Ndiyo.
Kwa experience yangu ya damu, damu nzito.
Mm.
Damu nzito kwenye hivi vipimo utaona tu namna gani inavyojifuta kutengeneza neno positive au negative.
Mm.
Haiwi nyepesi.
Mhm.
Sasa tungepata hili wiki, ina maana tungeangalia baada ya kutumia hilo wazo tumepata tija gani?
Mm. Ndiyo.
Lakini kama hatupimi tunakwenda tu. Hizi sio dawa za maisha, ni dawa inafikia sehemu uache ili uendelee na maisha mengine.
Ndiyo. Ndiyo. Mm.
Ingekuwa dawa ya maisha haina haja hata kumshauri mtu, si maisha yake yote.
Ni kweli.
Sasa ni vizuri kwa wiki kwanza ukatumia kwa uadilifu, alafu baada ya wiki ukaangalia, je, kuna mabadiliko ya kimwili, kuna mabadiliko ya kivipimo, ukapata picha mbili, inakuwa ni rahisi sana kwenda.
Mm. Mm.
Mimi nakataa kabisa kama mtu atatumia kwa uadilifu wiki tatu tusishuke hata kwenye 50%.
Hiyo ni miwili ni mitatu.
Ni miwili, wewe unasema ulikuwa na mistari mitatu.
Ilikuwa mitatu. Ndo nashangaa hapa.
Unaona? Kwa hiyo tumeondoa mmoja.
Mm.
Lakini bado nasisitiza umakini ungekuwepo, huenda hata huu mwingine ungekuwa sehemu ya chini sana.
Ungepotea. Na bora nimekuja sasa ili.
Na ni vizuri ukipata nafasi mara moja, kama una nauli yako unachomoka, unakuja tunaangalia, tunajua ala, kumbe changamoto iko hapa, na tunafanyaje kuvuka hiyo changamoto.
Mm. Mm. Mm.
Ni nzuri zaidi.
Ndiyo.
Kwa hiyo mimi nikushauri tu huko unapokwenda, au kuna baridi sana huko kwenu, si unakunywa maji ya moto.
Mara huwa napasha asubuhi. Yaani huwa sikosi kupasha. Japo yale ya vuguvugu huwa nayanywa.
Kwa siku unakunywa lita ngapi ya maji?
Asubuhi kutokana na yale maelekezo nakunywa lita 1 na ile saa 12 jioni moja kabla sijanywa hizo dawa. Mm. Na kama nilivyokuambia nilikuwa nimemaliza unga wa uji.
Unga wa uji. Nguvu yako ya chakula ikoje?
Ile dozi ya kwanza ya ile kopo ilikuwa imekata kabisa hamu ya kula. Lakini ile la pili naona njaa inavyoniuma mpaka nashanga.
Unakula yani ukisisi njaa?
Lakini ile ya kwanza niliacha, yaani kule ilikuwa shida, inanikata hamu ya kula. Lakini hii ya pili, naona kuna mabadiliko. Yaani naisikia njaa haswa.
Na ukisikia unapata riski ya kula vizuri.
Nakula. Nadhani nimeanza kula baada ya hili kopo la pili, kama siku 3 4 za hizi zinazokuja. Mm.
Sasa unaishi na mume au? Maana mistari miwili kwa mujibu wa vipimo ni aina maambukizi aina mbili.
Mm. Mm.
Na maambukizi aina ya pili huyapati kama huna mwingiliano na mtu mwingine.
Ndiyo.
Na sasa kama una mume au mtu, ni vizuri ukapumzika ili ukaepuka hiyo kitu.
Ya, nilikuwa na mtu, sababu mimi mwenyewe ndo nilienda kupima, nilipopata tatizo nilimshirikisha mwenzangu, naye akawa naye analo hilo tatizo. Hapo hujui sasa nani kampa mwenzie. Kwa hivyo
Ni ndoa au ni mtu tu rafiki?
Kuwa tu rafiki.
Ah, sio ndoa.
Sio ndoa.
Kwa hiyo kweli rafiki huwezi kujua nani kampa mwenzake.
Kweli.
Okay.